Ainuliwe Bwana, ainuliwe ayaye. Okay, hii gasi mbona iwaki? Damn it. Hii gasi imeisha na niko na gasi mingi kwa tumbo. Hebu ni refill. Hii gasi imeisha na niko na gasi mingi kwa tumbo, acha ni refill sasa. Gasi lazima ijae leo.
Huyu kijana huyu hataka kulipa rent ya miezi 2, alafu yeye analipa 200 ya mwezi wa tatu. Kwanza nimtafute. Kwani hayuko?
Shit, ai caretaker.
Wewe kijana.
Sasa hii asubuhi ushaanza kuomba rent saa hii asubuhi.
Wewe wacha kupiga kelele hapa yako.
Ah.
Wewe rent naona hapa January bado hukunipea, February hukunipea, March umetuma 200. Hii 200 ya nini ya March?
Kwani si 200 si pesa?
Bwana, January iko wapi na ya February iko wapi na ya March ma eh?
January. January nilikuwa ushago.
Kwani vitu tunatumia kwa hii nyumba kuna maji na kuna stima, kila kitu umelipia.
January sikukuwa.
Lakini si nyumba wakati huku kwa si nyumba ulikuwa umeweka vitu zako ndani.
Sikia. January nilienda kwetu Matanga.
So kumaanisha hivyo ungama na vitu zako ndio urudi.
Sikia. February nilikuwa jela, nilifungwa jela.
Wewe kijana uko na mchezo.
Hii 200 na March nimekaa hapa wiki moja. So hii 200 na kutosha ya March.
Basi fanya aje? Hii utalipa hii ya March yote complete. Kufika by 7 kama hujalipa unatoka kwa hii nyumba.
Ah, wewe unajua nyumba hata sisi zako unaringa hapa una ai.
Sawa, nitakuja hapa nifunga, utapatana na ufuli nyingine hapa.
Mimi na deal na landlord. Mimi na deal na landlord.
Sawa, wewe lipa pesa kwanza.
Mimi hata sikujui.
You pay first. Ama nifunge saa hii uende.
Mimi I deal with the landlord.
Ama nifunge saa hii uende.
Caretaker, caretaker.
Ama nifunge uende.
Mimi na deal na landlord. Sawa.
Aya, wewe nipe pesa bwana, nipe.
Mimi hawezi niambia.
Tutakosana, tutakosana. Mimi nitakuja na ufuli nifunge saa hii.
Eh? Kifuri, nyumba ni yako. Nyumba ni yako.
Nitafunga. Okay, aye, unanirudisha jana, unanirudisha vibaya.
Si umeajiriwa? Eh, caretaker, si umeajiriwa?
Huko na mchezo, huko na wewe nimekupea hadi 7.
Si umeajiriwa?
Nikirudi hapa nipate hiyo rent. Si hata tuongee, nikirudi nakuja na ufuli nifunge.
Ndio maana una bibi, ndio maana una bibi. Ai, ni ujinga huyu caretaker na ni bo. Huyu caretaker ajui kama sio rent yetu angekuwa anaishi njaa. Huyu caretaker nadhani atanishinda akili. Hawezi nishinda akili bwana.
Kuna vacant room hapa hivi? Bas.
Ah, boss, wewe ndio unatafuta nyumba?
Eh. Natafuta nyumba vibaya sana, nimekuwa nikihunt nyumba sana.
Oh, hata usijali. Kuna vacant hapa, iko na kila kitu.
Eh.
Kitanda, vibuyu, wewe usijali. Kuja nikuonyeshe nyumba. Kuja nikuonyeshe nyumba.
Hebu tena tu confirm.
Sasa ndugu yangu, nyumba ndio hii. Nyumba ndio sasa nataka uone nyumba vizuri. Kuja nikuonyeshe nyumba. Nyumba ndio sawa. Sasa ndugu yangu, si umeona nyumba iko sawa, iko na kila kitu.
Eh.
Kitanda iko, gasi iko, eh? Security iko, nyumba iko na kila kitu. Sasa in short wewe hata usikuwe na haja na shopping. Kuna unga hapo, kuna unga ya chapati, kuna kila kitu.
Yeah, ndio nimeona sasa
Ukitaka wasichana, kuna majirani hapo wako na nyashi. Unasikia? Hapa kuna kila kitu. Sasa kitu tutafanya, nataka rent hata ni 40,000, si pesa mingi.
rent tu ama Ndinga?
40,000. Usicheke, ni si rent ni 40,000.
Sawa.
Hata hivyo nimekuhurumia juu yote na ndio kitambo alikuwa analipa 50,000. Sasa nimekutolea hiyo 10,000 juu ni best yangu.
Ah.
Eh, si umeona?
Yeah.
Sasa wewe kitu tunafanya, acha nikupee namba unitumie, si ndio?
Sawa.
40,000.
Sawa, yeah.
Eh, haraka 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 hapo chukua. Sawa, andika 07 99 00 97 82.
07 99 00 97 82.
Yes, 40,000. Na utume 200 ya kutoa.
Sawa, hiyo natuma.
Eh. Hii nyumba iko na kila kitu, maji iko, security iko, CCTV iko, kila kitu. Usijali, mtu asikuulize.
Sawa, send. Confirm nimekubali.
Alafu kuna jamaa hapa anajitanga caretaker, anakuanga wazimu. Jamaa anaweza kuja jioni akusumbue, wewe usimwamini, anakuanga wazimu. Anaweza kuja kwambia eti huyu jamaa anakaa hapa, huyu jamaa ni wazimu, usiamini chochote anakuambia, sawa sawa?
Si bora mimi nishakulipa.
Ah.
Hii sina issue.
Ah, wewe usijali, mimi ndio caretaker. Huyu jamaa anakuanga mkora na ni wazimu.
Si mimi ndio najua.
Eh, mimi ndio nakujua.
Mimi ndio nimekupea nyumba, so mimi ndio caretaker.
Eh.
Jamaa akikuja jioni yeye ni mwizi, kora na wazimu, si ndio?
Ah, usijali na hiyo.
Wewe jipange, acha niende hivi nikuconnectie wifi, si ndio?
Ah, sawa.
Sawa, ingia.
Haya.
Sawa sawa.
I hope umepata do.
Pesa ishakuja, haina shida.
Huyu kijana ako hapa ndani? Eh, ni aje?
Poa sana.
Mwenyewe ako hapo wapi mke?
Mimi ndiye mwenyewe.
Hapana, mwenyewe tuliongea naye asubuhi hapa ako wapi?
Na sijui, mimi najua tu caretaker tu mwenye aliniingiza hii nyumba leo.
Caretaker ni nani kama si mimi? Mimi ndio caretaker hapa ndani.
Hapana, si. Ah, kuna caretaker mwenye hadi nishamlipa 40K.
Kijana ukalipa mtu 40K?
Eh, si ni caretaker wa hii nyumba.
Caretaker ni yeye ama ni mimi? Anaitwa aje?
Hiyo caretaker.
Ni MK ama na?
Eh, ni MK.
MK ndio mwenyewe alikuwa anakaa hapa ndani. Huyu si caretaker.
Ah, huyo ndiye caretaker. Aliniambia kuna chizi tu fulani ya alikuja kunisumbua.
Eh, kijana huyo sasa ana so akaniita mimi chizi, si ndio? Hebu kuja tuongelee hapa nje.
Aliniambia wewe kuna chizi tu fulani.
Kuja hapa tuongee hapa. Kuja hapa tuongelee hapa kwanza, hebu mlango ifungwe.
Hapana, si mimi nishalipa kila kitu. Ama nataka nikuonyesha hata message ya pesa.
Mimi ndo nafaa kulipa, mimi ndo nafaa kulipa, si yeye.
Hapana, ni yeye. Caretaker ni MK.
Mimi ndio
Wewe ndio ule chizi.
caretaker wa hii nyumba. Mimi ndio caretaker wa hii nyumba, si yeye.
Hapana, wewe ndio ule.
Huyo ni yeye alikuwa anakaa hapa amekuosha. So kwa hiyo ameshachukua pesa yako, huyo si mwenye.
Hapana, hajaniosha.
Mimi ndio caretaker wa hii nyumba. So kitu tutafanya kijana, mimi sina time ya kuongea ongea mingi.
Hapana, wewe ndio ule chizi.
So wewe mtafute. Songa nifunge nyumba yangu.
Kwani ilikuwa serious?
So wewe hapana, sasa wewe ni kama tutaongea.
Ya, hiyo jamaa sio MK, sio caretaker.
Hapana, no, mimi ndio caretaker. Wewe sasa wewe utoke kwangu, toka kwangu, toka kwangu, toka kwangu, toka kwangu kabisa.
Bwana, nimemlipa 40K, imagine.
Huyo enda muongee na yeye, mimi sina time ya kuongea. Mimi sina time ya kuongea.
Ache.
Sina time.
The person you have called is not reachable. We will notify. The person you have called is not reachable. We will notify you when the mobile subscriber is back.
What? Mteja tena? Kama ameniosha.
Please like,